Leo. Kwa hiyo hakuna wimbo, lakini akisimama basi tumpigie hata makofi.
Ubarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Vijana leo mna soda. Njoni mchukue soda yenu. Njooni mchukue soda yenu. Ni ndogo sana lakini itawasaidia kunywa hata soda, inatosha soda hiyo. Haleluya. Mungu ni mwema na Mungu ni tajiri. Kuna wanaandaa utajiri wako hapa, wengine wanaandaa mbinguni. Na kama mtolee Mungu, shetani atakula pesa yako.
Ndio.
Kama mtolee Mungu, shetani atakula pesa yako. Kwa waganga wa kienyeji, shetani atakula pesa yako. Kwa magonjwa utakwenda kuumwa umwa, shetani atakula pesa yako. Njia ya shetani kula pesa yako hivi. Lakini bora ule na Mungu, kwa sababu utakuwa umembariki Mungu. Sema amen. Muda wetu ni mfupi sana, na nitajitahidi niwezavyo, lakini sidhani kama nitamaliza hili somo. Kusifu ni somo ndefu sana, lakini muda hauruhusu. Kimwili nisingefika hapa kwa sababu nina msiba wa mdogo wangu, amefishwa tena huko Nyarugusu, kijana kama wa miaka 30 na ushee hivi. Lakini kwa sababu nina ujumbe wa Mungu imenilazimu kuwepo hapa. Sema amen. Nalia pamoja na Mungu. Wiki jana nilikuwa na somo ambalo lilikuwa linasema mapokeo. Nikataja njia nyingi za mapokeo. Nikasema asili, jiografia, maisha na eneo. Tukasema vitu vingi, mivalio na kila kadhalika. Hata mashauri yanakuwa ni tofauti na jinsi watu walivyompokea Mungu. Tukasema hata wanaume mivalio yao inakuwa tofauti na walivyompokea Mungu. Hata wanaume na wenyewe vile vile wanasukwa. Hayo ni mapokeo tu. Sio hapo. Bado wanaume nao wanakuwa na ndevu za kuzidi ndevu. Yaani unakuta vijana ambaye aitwe kijana hawe na mzigo wa ndevu, lakini watafutia soko ya kuuza zile ndevu. Watafuta matajiri wa kuwa wananunua zile ndevu ambazo mnazifuga. Ni mapokeo tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni mengi sana mapokeo. Lakini nashukuru vijana wetu, naona Mungu anawabariki. Sijaona ambaye amefuga mzigo wa ndevu. Hata wale wachumba zenu hawaambiage kwamba huu ni mzigo, si utoe. Yaani unakuwa na ndevu kuzidi hata baba yako. Unakuwa na ndevu kuzidi hata babu yako. Ndio tuonekana ni kijana. Ndio tuonekana ni star. Haya ni mapokeo tu. Ni mengi. Lakini leo tunaanza na somo linasema kusifu ni nini? Kusifu ni nini? Kusifu ni njia ya kumuinua Mungu. Mpe mchungaji Mike.
Okay, today we are going to learn about praising God.
Kusifu ni njia ya kumwinua Mungu.
Praising God is a way to lift up God.
Kama tunaona ulimwengu unasifu watu,
If you can see in the world, they praise people or men.
mataifa yanasifiwa kwa uchumi wao,
Nations are praising because of their health, wealth.
nchi zinasifiwa kwa maendeleo yao,
Countries are praising because of their development.
waliosoma wanasifiwa kwa taaluma zao,
The scholars are praising because of their system or knowledge.
walio na PhD wanasifiwa fulani ana kiwango kikubwa cha masomo.
Those who have a PhD, they are praising because of their level of education.
Hata hapa tunaulizwa ulisoma mpaka la ngapi?
And if here they ask us questions at what's your level of education?
Hata unapoenda kazini unaulizwa umeshafanya kazi ngapi?
When you go to apply for a job, they will ask you the experience, what have you done so far?
Wanatafuta sifa zako.
They are just looking for your praising or your testimonies, what you have done.
Hizo ni sifa.
Those are praising.
Na Mungu naye anahitaji mwanadamu uliyeumbwa umsifu yeye.
And God also needs you to praise Him.
Kama watu wanamsifu shetani,
If people can praise the devil or Satan,
Mungu naye anatakiwa asifiwe sana,
God also needs to be praised.
kwa sababu shetani ameumbwa na Mungu.
Because Satan has been created by God.
Hajaumba mtu
He has never created any man.
na hawezi kuumba mtu.
He can't create a man.
Anaweza akafananisha, lakini hana uwezo.
He can imitate, but he doesn't have that power.
Ila ya muhimu umsifu Mungu.
Which is very important is to praise God.
Mungu ndiye anastahili kusifiwa.
God is worthy to be praised.
Kwa sababu muda ni mfupi, sijui nianzie wapi na nimalizie wapi leo.
Because of our time is very short, I don't know where to start and where to end to.
Kwa sababu kuna kanuni za kusifu.
Because there are principles to praise God.
Kanuni za kusifu.
Principle to praise God.
Nani anastahili kusifiwa?
Who should be praised?
Hayo ni masomo yetu yote.
This is our lesson today.
Sasa sijui nianze na kanuni,
I don't know if you have to start with the principles
sijui tumaliziwe na nani anastahili kusifiwa,
or we start with who should be praised.
kwa sababu muda wetu ni mfinyu.
Because our time is very short,
Nitajitahidi.
I'm going to do my best.
Kwa sababu ya muda
Because of time,
tutaangalia basi nani anastahili kusifiwa.
we are going to see who should be praised.
Nani anayestahili kusifiwa?
Who deserves to be praised?
Watu wote kila mahali.
All people everywhere.
Watu wote kila mahali
All people everywhere,
wanastahili wamsifu Mungu.
they must or they need to praise God.
Kila muda, kila sekunde unastahili umsifu Mungu.
Anytime, any second, you have to praise God.
Zaburi 145 mstari wa 21.
Psalm 145.
Soma.
Read it for us in Swahili.
Tumeacha kanuni za kusifu, tumeenda nani anastahili kusifiwa.
Today we are not learning about the principle of praising, but we are learning who deserves to be praised.
Tumeona njia ya kwanza,
The first way,
kila mahali watu wote wanastahili wamsifu Mungu.
everywhere all people should praise God.
Kwa nini wamsifu Mungu?
Why should they praise God?
Yeye ndio muumbaji.
Because He is the creator.
Yeye ndiye anatupa kila kitu.
He is our giver.
Yeye ndio mkuu wa ulimwengu huu.
He is above all.
Yeye ndio ana maisha yetu mkononi mwake.
He holds our life.
Yeye ndo anatusaidia kila inapoitwa leo.
He is the one who helps us every day.
Yeye ni mwema.
He is good.
Yeye hachoki na shida zetu.
He doesn't get tired to meet our problems or to solve them.
Yeye anatupigania
He fights for us.
kila mahali, inastahili tumsifu yeye.
Everywhere we need to praise him.
Kila sekunde inayopita inastahili tumsifu yeye.
Every second we need to praise him.
Sema amen.
Say amen.
Sijui unanielewa?
Did you understand?
Sijui unanifuata vizuri?
Are you following me better?
Zaburi 145:21, mtu mmoja asome.
Psalm 145.
145 mstari wa 21.
Psalm 145, verse 21.
Andika kila mahali Mungu anastahili kusifiwa.
Right everywhere God deserves to be praised.
Zaburi 145
145
In 21 verse.
mstari wa 21 tu.
inasema, kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele.
Sema amen.
Amen. Should we?
Kinywa changu kitanena fadhili za Mungu. Kinywa changu kitamsifu Mungu. Kinywa changu kitamshukuru Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye mlinzi wangu. Kwa sababu yeye ndiye ameniweka chini ya jua.
Because he is the one who makes us to live under the sun. Okay, I can read it in English. Psalm 145, verse 21. My mouth shall speak the praise of the Lord, and all flesh shall bless his holy name forever and ever.
Sema amen.
Amen.
Forever, yani ndio nini?
Milele.
Forever. Ni nani hamtaki kumsifu Mungu?
Who doesn't want to praise God?
Ni nani kati yetu na miongoni mwetu?
Who doesn't praise God among us?
Hakuna.
No one.
Na hata kuwepo.
And he will never be there.
Labda wale ambao wameamua kupotea.
Unless those who have decided to get lost.
Labda wale ambao wana Mungu mwingine.
Unless those who have other gods.
Kwa sababu katika Wakorinto inasema kwamba yuko Mungu wa ulimwengu huu.
Because in the book of Corinthians, it says there is a God in this world, for this world.
Kwa hiyo yuko Mungu na miungu.
There is a God and the gods.
Miungu ndio Mungu wa ulimwengu huu.
Gods are the gods of this world.
Na watu walioamua kupotea wanamsifu huyo.
And those who have decided to get lost, praise him.
Na wanamwamini huyo labda.
And they believe in him probably.
Lakini walio hai
But those who are living,
wanamfahamu Mungu na mambo yake makuu
those who know God with his great doing
na uwezo wake,
and his power,
wanamsifu Mungu aliye hai,
they praise the living God
aliumba mbingu na nchi.
who created heaven and earth.
Tumeona hiyo ni sifa ya kwanza, nani anastahili kusifiwa.
We see that's the reason why he deserves to be praised.
Tuone ya pili.
Second point,
Tutaenda haraka kwa sababu ya muda wetu.
we are going to be a bit faster because of our time.
Ya pili inasema kila mwenye pumzi.
The second is every breathing creator.
Tumeona kwanza kila mwenye mwili.
We have seen anyone of the body
Nani ana mwili hapa?
who doesn't have the body here.
Nani hana mwili?
Who doesn't have body here?
Labda malaika ndo ana mwili.
Probably angels.
Lakini kila mwenye mwili lazima amsifu Mungu.
But everyone has the body, he needs it's a must for him to praise God.
Si hiari,
It's not an option.
ni lazima.
It is a must.
Ni lazima
It is a must.
umsifu Mungu,
It is a must you praise God.
tena kwa moyo mweupe,
With holy heart,
kwa moyo wa upendo,
with a lovely heart,
kwa moyo wa kumsifu yeye aliyeziumba mbingu na nchi
with a praising heart,
na vyote vilivyomo.
and whatever all of it is there.
Kila mwenye pumzi.
Everyone breathing
Nani hana pumzi?
who doesn't have a breath.
Hata wale ambao wanacheza cheza bila kuwa na mpango wana pumzi.
Even those who dance without
Hata wale wasiomjua Mungu wana pumzi,
program or plan, even those who doesn't know God, who have breath,
lakini pumzi yao wanaipeleka kwa shetani
but they use it for the Satan.
badala ya kumsifu Mungu aliye hai.
Instead of praising God, the living God.
Mungu ana lazima ya sauti, ya pumzi yako.
God needs your breath.
Pumzi yako
Your breath.
inastahili kumsifu Mungu
It needs to praise God
kwa matendo makuu,
for the great things.
kwa mambo makuu,
For great things.
kwa uwezo wake,
For his power, for his protection.
kwa ulinzi wake. Kulala na kuamka si mpango wako.
To sleep and wake up, it's not by your own.
Yanayopita umelala hujui.
What has happened when you were asleep, you didn't know.
Kinachoendelea wakati umelala hujui.
You don't know what happened or go on when you are asleep.
Unashtuka unapumua.
And you just found you are breathing.
Lakini kuna wengine wameshindwa kushtuka
But there are others who didn't make it because the breathing is not there.
kwa sababu pumzi haipo. Woo!
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Pumzi yako.
Your breath.
Pumzi yako ndugu yangu.
Your breathing.
Mungu anahitaji umsifu.
God needs for you to breathe in.
Nani anaweza kujua iko katika Zaburi namba ngapi? Andiko hili.
Which psalm is that? One 150.
Nani? Hey, oh, hey, hey.
That's the last. That's the last. Ni mstari wa mwisho katika kitabu cha Zaburi.
Hey. Hey, nauliza pale mchungaji. Nani anajua hili pumzi ya hii yako ni lazima msifu Mungu? Ni kitabu gani katika Biblia?
Zaburi.
Eh?
Zaburi ya 150 mstari wa mwisho, sikumbuki namba.
Ni 6.
6.
Mstari wa 6.
Kwa 10 imepata ngapi?
6.
Wale walimu wazuri kwa 10 amepata ngapi?
9.
Amepata 9. Simempendelea lakini. Sema amen.
Ni 10.
Kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Zaburi ya 150 mstari wa 6.
Every breathing must praise God.
Pumzi.
Let everything that has a breath praise the Lord.
Unaweza ukalala na ukapitilizia kulala.
Praise the Lord. You can sleep and you go over.
Yaani mtu amelala hakuamka tena.
Because you have slept and you didn't wake up.
Pumzi haimo.
The breathing is not there.
Pumzi imeenda wapi?
The breathing, where does it go?
Pumzi inaonekanaka,
Can you see it?
lakini mwili unaonekana.
But we can see the body.
Angalia programu ya Mungu.
Would you mind to see the program of God?
Kinachosukuma mwili kutembea ni pumzi.
What moves the body is the breath.
Ndio maana mwili unatembea.
That's why the body moves.
Ndio maana unajisikia wewe ni mwepesi.
When you feel it's a bit quick.
Ndio maana unajisikia wewe ni mzito.
That's why you can feel you are heavy.
Ni kwa sababu pumzi inatoka na kuingia.
Because the breathing go in and out.
Na hii pumzi ndio inasema.
And this breath is what it speaks.
Kwa sababu bila ya pumzi siwezi kusema.
Without the breathing, you can't say.
Angalia teknolojia ya Mungu ilivyo ya ajabu.
Can you see the technology of God?
Wanasayansi hawawezi
The scholars can't,
na elimu yao.
regardless their knowledge.
Angalia hiyo sayansi ya Mungu.
Look at that science of God.
Watakuwa kwenye mashine
They can put you on the machine to help you to breathe.
ikusaidie kupumua, lakini unalala mashine inabaki na unguruma.
When you sleep, the machine remain.
Pumzi imeenda wapi?
Where does the breath go?
Pumzi imeenda wapi?
Where does the breath go?
Na umeongezwa pumzi nyingine,
You are added the breath.
umeongezwa damu, mbona bado pumzi imeondoka?
They add the blood, but they no breath.
Umefanyiwa operation, mbona bado umeondoka?
You have been, you have, they have done the surgery to you, but no breath.
Umetibiwa, lakini bado mbona pumzi imeondoka?
You have been treated, but there is no breath.
Ndio ukuu wa Mungu.
That's the greatness of a God.
Maana ukuu wa Mungu wapita fahamu zetu.
His greatness is above all our understanding.
Kama unataka kujua ukuu wa Mungu, kwanza uone upepo na rangi gani.
If you wanted to know the greatness of a God, tell us which color is the hair.
Wanasayansi wajaribu kuangalia upepo na rangi gani.
They have tried to see the color of the wind or hair. They didn't.
Kwa nini hawawezi kuona upepo?
Why can't I them see the hair?
Kwa nini maji hayana rangi?
Why water doesn't? Why water is colorless?
Ni kwa sababu ni ukuu wa Mungu.
Because greatness of God.
Amewaficha wenye hekima na maarifa,
He hides it to those who have a knowledge,
akawafunulia ambao wanamwabudu yeye katika roho na kweli.
and it has been revealed for those who worship him in spirit and the truth.
Na ndiyo maana tunahitaji pumzi yako
That's why we need your breath,
ili iwepo katika wale wanaoamini katika roho na kweli.
so that you can be among those who worship him in truth and spirit.
Woo!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pumzi.
You are breathing or breathe.
Wanakupima unapumua haraka haraka
They test you or they assess if you are breathing in the speed, the speed of your breathing.
mpaka inaonekana una pressure.
And they found that you have a pressure.
Tena ya kupanda.
Then high, then low.
Tena ya kushuka. Sasa kwa nini wasione pumzi?
Why do they not see the breathing?
Mungu amefichama katika pumzi.
Because God is hidden in the breathing.
Tunakuhubiria habari ya uzima.
We are preaching the living message.
Tunafundisha habari ya uzima,
We are teaching the living message.
habari ya kwenda mbinguni.
The message to go to heaven.
Tunakutayarisha ukiwa katika ulimwengu,
At the same time, we prepare you to live in the world.
ulimwengu wa ziki,
The world of sorrows,
ulimwengu wa taabu,
of suffering.
ulimwengu ambao una pumzi zisizomhitaji Mungu,
With the world with the breathing which doesn't need God.
ulimwengu ambao una pumzi zisizomsifu Mungu.
The world which has the breathing which doesn't praise God.
Pumzi yako tu ni kusema mabaya.
You just use your breath to talk nonsense.
Pumzi yako tu ni kunena mabaya.
Your breath, you use it to say bad things.
Pumzi yako inajua kuchonga maneno ya kumzingishia mtu.
It just know how to create things or bad words to cheat others.
Pumzi yako inajua kuteta sana mtu.
You just know how to gossip.
Pumzi yako inajua sana kudanganya washarati.
Your breath, you just use it for fornication.
Pumzi yako inajua sana kunywa pombe.
Your breath, just use it to drink beer.
Lakini inahitajika imsifu Mungu katika roho na kweli.
It needs to praise God in truth and in the spirit.
Ndio pumzi. Ndio pumzi itakayomsifu Mungu.
That's the breath which praise God.
Ndio pumzi yenye maana
That's the breath which makes sense,
inayotoa neno la Mungu,
which preach the gospel, which comforts, which heals.
inayofariji, inayoponya, inayotibu vidonda,
It heals the wound.
inayotibu maumivu,
It heals the pain,
pumzi iliyo hai.
the living breath.
Maana iko pumzi itakayokufa milele katika ziwa liwakalo moto.
But because there are some breathing which will die forever in the fire.
Pumzi iliyo hai itamsifu Mungu kila siku,
The living breath will praise God every day.
itamuinua Mungu
It will raise up or lift up God
katika roho na kweli.
in spirit and truth.
Pumzi iliyo na uhai
The breath which has life,
itakubadilisha,
it will change you.
utakuwa mtu mpya.
You will be a new creation.
Usihesabu miaka kanisani,
Do not count the numbers in the church.
hesabu mabadiliko, hesabu mabadiliko yako,
Count your transformation.
hesabu mabadiliko.
Count your transformation.
Kama ulimwengu unabadilika na vitu vinabadilika, hata we Mkristo uwe na mabadiliko katika pumzi yako,
If the world is changing and the things are changing, you Christian also, you should change in your breathing.
tena pumzi ya uhai
And the living breath, which praise God, which praise God,
yenye kumsifu Mungu, yenye kumsifu Mungu, yenye kumuinua Mungu viwango vya juu.
which lifts God in higher levels.
Woo!
Amen.
Halo, tu pamoja?
Hello. Are you together?
Unanielewa?
Do you understand me?
Ama tu unaona na dance dance?
Or you are just here, I'm joking or dancing?
Weka kwenye kumbukumbu yako ya kila siku.
Put it in your memory.
Nimesema sana habari ya pumzi.
I spoke much about the breathing.
Tuangalie neno la tatu.
Let us see the third point.
Hatutayamaliza.
We will not finish it.
Watu wote wa Mungu
All people of God, all God people,
katika sifa
in praising,
kuna watu wa Mungu
they are God's people.
ndio wanaomsifu Mungu,
Those praising God,
ndio wanaojua maana ya kusifu.
they know the reason or the value of praising God.
Zaburi ya 79
Psalm 79,
mstari wa 13.
verse 13. 75.
79 aya ya 13. Zaburi
79,
Aya ngapi?
ya 13.
13.
Inasema, na sisi tulio watu wako na kondoo za malisho yako tutakushukuru milele, tutazisimulia sifa zako kizazi.
Amen. Amen.
Tutasimulia vizazi vyako, sisi watu wako.
We'll talk it from generation to generation. We are your people.
Katika wakati wa kina Eliya
In the era of Elijah,
walikuwepo watu wa Mungu
there was God's people,
na wakafanya mambo yao.
and they have done what they did.
Akina Danieli wakafanya mambo yao
The era of Daniel, they have done what they did
kwa sababu walikuwa watu wa Mungu.
because they were God's people.
Na ndio maana tunasimulia habari za Danieli.
And that's why we speak about Daniel.
Akatupwa katika tundu la simba.
As he was thrown in the den of a lion,
Simba akashindwa kumla Danieli.
and the lion didn't slaughter.
Moto kashindwa kuwachoma akina Abednego na Meshaki
Even the fire didn't burn them
kwa sababu walikuwa watu wa Mungu.
because they were God's people.
Ndio maana tunasimulia habari ya uzima wa milele.
That's why we speak the living message.
Hii ni habari ya uzima wa milele.
This is the living message.
Lazima umshukuru Mungu
You deserve to praise God.
Lazima umsifu yeye,
You need to praise Him
kwa sababu Mungu anakaa katika sifa.
because He reigns in the praise.
Mungu anaishi katika sifa.
He lives in the praise.
Mungu anastarehe katika sifa.
He is settled in the praise.
Mungu anakula sifa.
He eats praise.
Mungu anahudumia sifa.
And he serves praise.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu,
God's people,
fanya mabadiliko.
change.
Ulimwengu unabadilika. Nikwambia ulimwengu unabadilika.
The world is changing.
Sheria za nchi zinabadilika.
The law of the country changes.
Katiba za nchi zinabadilika.
The constitution of a nation or country is a change.
Biblia inasema kwamba haitabadilika.
But the Bible will never change.
Hata nukta moja ya Biblia haitabadilika.
Even a comma will never change.
Kwa sababu ni maisha ya Mungu.
Because it's God's life.
Watu wa Mungu.
My people.
Hawa watu wa Mungu ndio wanajichanganya tena kurudi katika ulimwengu.
Are these God's people who confuse themselves in the world?
Wanafanya yasiyompendeza Mungu.
They do what didn't please, what do not please God.
Wanajichanganya na mambo ya kupata sifa.
They confuse themselves with things to get to be praised.
Wanafanya vitu vikubwa ili awe na sifa.
They do bad things so that they can be praised.
Wanaazima jina la Yesu na kuliharibisha.
They just borrow the name of Jesus Christ and to spoil it
ili wapate sifa.
so that they can have a praise.
Sifa inakuja kutoka kwa Mungu.
Praise comes from God.
Ukiwa umesimama na Mungu.
If you stand with God.
Ukiwa umesimama na Mungu.
If you stand with God.
Ukiwa unamsifu Mungu katika roho na kweli.
If you praise Him in spirit and truth,
Hiyo ndio Mungu anastahili.
It's what He deserves.
Hallelujah.
Amen.
Sijui unanielewa?
I don't know if you understand me.
Sijui unanifuata?
Are you following me?
Sawa, itakuwa vizuri kama unanifuata.
It will be better if you follow me.
Wiki ijayo ndio mtakayomalizia nitakuuliza maswali.
Next week when we end this lesson, I will ask you questions.
Usikimbie.
Do not run away.
Rudi hapa kanisani tu.
Come here.
Tuongee habari ya uzima.
Come here so that you can speak the living word.
Hallelujah. Hallelujah. Tunaendelea na neno la nne.
We go to the next point, that's point 4.
Sijui nikate wapi niwakitie wapi sasa. Viko vya mingi.
I don't know what to teach and what to leave.
Ngoja, ngoja tufanye hivi. Andika wenye haki.
Say the righteousness.
Tu ili tumalizie basi, ubaki na hayo utajifunza. Andika wenye haki.
Write the righteousness.
Zaburi ya 140 aya ya kwanza. Hatutasoma.
Psalm 140 verse 1.
Mstari wa 13, mstari wa 13. 140 mstari wa 13.
13. 140, 13.
140 mstari wa 13. Watu wenye haki.
140, 13. They are the righteous. The righteous.
Watakatifu.
The righteous.
Andika watakatifu.
140.
Watakatifu ni Zaburi ya 145 mstari wa 10.
140.
Kwa sababu ya muda.
145. 145.
Mstari wa 10.
145 verse 10.
Tumeshaandika.
145, 10.
Waliokombolewa.
All your works shall praise you, O Lord.
Waliokombolewa Zaburi 107.
The redeemed.
Waliokombolewa Zaburi ya 107 mstari wa kwanza hadi wa pili.
The redeemed. Psalm 107.
Tumeshamaliza kuandika?
Have you written?
Wanaomcha Mungu.
Those who honor God.
Wanaomcha Mungu.
Those who honor God.
Zaburi ya 22 Na 23.
Psalm 22, 23. 22, 23. Those who honor God,
Walio na imani
those who have a faith
na kujua kweli.
and they know the truth.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
sura ya 4 mstari wa 3.
chapter 4, verse 3.
Walio na imani
Those who have a faith
na kumjua na kuijua kweli.
and they know the truth.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
sura ya 4 mstari wa 3.
chapter 4, verse 3.
Watumishi wa Bwana,
The servant of a God,
watumishi wa Bwana, Zaburi ya 113
the servant of a God, Psalm 113,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Timotheo wa kwanza 4:3.
Mshaandika Timotheo? Watumishi wa Bwana, Zaburi ya 134 mstari wa 4. Malaika ulimwengu
134, 134.
mstari wa kwanza. Watumishi wa Bwana, malaika zake 148 mstari wa pili.
Okay.
Tunapaswa tumsifu Mungu lini?
We must praise God.
Tunapaswa tumsifu Mungu lini?
When should we praise God?
Toka mawio ya jua
From the beginning of the sun
hadi macheo. Tunastahili kumsifu Mungu kuanzia asubuhi
from morning
mpaka magharibi.
up to sunset.
Kumsifu Mungu.
Praising God.
Kumsifu Mungu.
Praising God.
Zaburi ya 113 aya 3, soma haraka haraka.
Okay, Psalm 113.
Wameshindwa kusoma.
Zaburi ya ngapi?
Ya 113
113
hadi mstari wa 113 mstari wa 3.
verse 3.
Tunasoma.
Soma tuishie tu hapo.
Zaburi 113
Mstari wa 3.
Soma, soma.
Ndio.
mstari wa 3 unasema, toka maawio wa jua hata machweo yake jina la Bwana husifiwa.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tokea mawio. Mawio ndio ile imeita alfajiri
From the rising of the sun to its going down,
Mawio
mpaka macheo ambayo ni jioni.
the Lord's name is to be praised.
Umsifu Mungu.
Amen. Amen.
hiyo. Mpaka
Mtu anaweza kuuliza swali,
You can be asking this question.
nitamsifaje Mungu wakati niko mkazi?
How will I praise God when I'm working?
Unapoingia kazini unamsifu Mungu.
When you get in your job, you praise God.
Mungu hana mambo mengi ya kusifu.
He doesn't have many things to be praised.
Na kushukuru Mungu kwa sababu nimepata muda wa kuingia mkazi.
Just say, I thank you, God, because you have given me time to get in the job.
Unitie nguvu katika kazi hii
Give me strength.
na kutumainia wewe
I trust you for your glory.
kwa utukufu wako. Na kushukuru nimepata muda huu.
Thank you. I have this time.
Amen.
Amen.
Tayari sifa imeanza.
Just that you have praised him.
Unapomaliza kazi na kushukuru Mungu
When you finish, say, I thank you, Lord,
kwa sababu nimepata kazi kwa usalama.
because I've come and finished this work.
Sifa zako ziendelee.
Let your praise go on.
Unapofika nyumbani
When you reach your home,
na kushukuru Mungu,
thank you, Lord.
nimetembea kwa vyombo vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu,
I have used the instrument made by man.
ni wewe ndio umenifikisha hapa.
It's by your support, protection, I'm here.
Sema amen.
I say amen.
Mungu anakaa katika sifa.
God dwells in the praise.
Ni mengi hatuwezi kuyamaliza,
There are many, we can't finish.
Sijui utajifunza nikikwambia uandike andike, lakini sijui kama utajifunza.
I don't know if you are going to learn, if I ask you to write there.
Maana watu wamekuwa wavivu wa kusikiliza neno la Mungu.
Because people are becoming lazy to hear the word of God.
Wamewekewa maendeleo ya kuangalia wanaonengua nengua viuno kwenye ma TV.
Because they have been watching television, watching people are dancing.
Ola longe lwembo lwatenda niwe ba pisikali.
Okay, there is a song which goes as a pastor said.
Utakuta na wanawake na watoto na watu wazima wanasubiria tarehe 19 waangalie pisikali.
And you will see people just waiting for date 19 to see Piskali.
Wamama maendeleo nao wanasubiria waone pisikali tu.
And those who are willing to interested in development, they are just waiting for Piskali.
Wale wa mama kucheza cheza wataka waangalie dansi tu ya pisikali tu.
And those mamas who wanted to dance, dance, they are there just waiting to watch a Piskali.
Hata kama ana TV simu yake siku hii itakosa amani.
Even if she doesn't have a TV, she will use her phone.
Lakini asikilize mahubiri
But to hear or to listen to the gospel
ya dakika 45 ama saa,
for 45 minutes or an hour, she doesn't have that time.
hakuna huo muda. Hana huo muda.
She doesn't have that time.
Sio wewe, ni shetani.
It's not you. It's the Satan or devil.
Anakupa maendeleo ya kuona visivyofaa,
He just give you the development which is not just to shake, shake your body.
ya viuno viuno tu hivyo hivyo ndio utakuwa unaangalia angalia. Lakini ya kulisikiliza neno la Mungu mtandaoni,
But to hear the word of God in social media,
kumfuata mhubiri Wina
to follow the preacher Winner,
ya wiki juzi aliyohubiri pale, nilimfuata nikamuona anapiga piga haleluya pale.
what he has preached last week, and I heard sing hallelujah.
Huo muda hakuna.
People don't have that time.
Muda kusikia audio
The time to listen to audio from groups
za magrupu. Huu utaupata.
that you will have.
Hata kama unapika lazima huku unaweka hapa na huku unasikiliza audio.
If you are cooking, you will put the phone there and you listen to your audio.
Vikundi kwenye simu za audio ziko mamilioni.
The groups on listening to audio are many or millions.
WhatsApp nimeua watu.
WhatsApp is killing people.
Utakuta message ziko 800.
You will find there are 800 messages.
Ba mama, ba papa, ba dada, ba watoto lazima zimalize zile.
The mom, dad, children, it's a must.
Na wachungaji tumo.
Even the pastors are included.
Kuangalia hata dakika 2 neno la Mungu kwenye Biblia ya simu
Just to read the Bible for 2 minutes, no time for that.
haina nafasi, haina nafasi hiyo.
No time for that.
Hii imeisha. Kundi lingine.
Oh, I've finished with this group, let me jump to another.
Hii imeisha. Kundi lingine.
I've finished with this, I jump to another group.
Nimeona tena mpya imetoka ingine kule kwenye mtandao, nguo ingine.
There is a new group which has come out from the social media.
Tunaipromote na hiyo nguo.
And I will be promoted with that cloth.
Namsendia tu na rafiki yangu kwenye WhatsApp.
And I just get to WhatsApp.
Sifu kwanza Mungu.
Praise God before.
Si usifu kwanza Mungu ugeuke.
Praise God so that you can change.
Kuna jua, kuna vitu vinakuingia mpaka unakuwa mtumwa wa vile vitu.
There are things which get in you until you become a slave for it, for them.
Hey! Kuwa mtumwa wa kitu sio kwamba umefungwa.
To be a slave for something, it's not you are bound.
Imani huja kwa kuona na kusikia.
The faith comes by hearing and hearing the word of God.
Na unapoanza kulifikiria na kulifanya unakuwa mtumwa wa lile imani.
And when you hear and following and thinking, you become a slave.
Kwa kuna kitu unakuta kuna kuingia, unakwenda kuwa mtumwa wa kile kitu kwa sababu umekifuatilia sana na kukipenda.
You become a slave for something because you have make a follow-up of it.
Sijakukatalia kuwa kwenye vikundi ya WhatsApp.
I do not deny you to be in a WhatsApp group.
Sijakukatalia kufollow mtu mwingine.
I do not deny you to follow another person.
Sijakukatalia usisikilize vitu vyako unavyosikia.
I do not refuse or deny you to listen to what you want.
Lakini uwe na muda wa kusifu Mungu.
Be create a time to praise God.
Pumzi yako inatakiwa imsifu Mungu kila
Your breath needs to praise God.
na Mungu akubariki.
And may God bless you.